Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, anawaambia Waislamu wote kwa ujumla, mtu yote atakayempenda ndugu yake Muislamu amwambie kama mimi nakupenda, alafu na yule atamjibu akupende alokujalia kunipenda kwa ajili yake. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaishi katika majumba yetu, tumeoana kwa kupendana lakini hatuambiani, lakini tunaambiana huko nje na marafiki zetu, sijui wanaita nini siku hizi, mashosti, mashoga, sijui sawa, Kwenye message nakupenda sana, nakupenda sana. Lakini mara ngapi ulimwambia mtu wako wa karibu kama mume wako? Uliwaambia watoto wako mara ya mwisho na kupenda lini? Haya, hizi ni kauli ambazo hii ni shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu inavyotakiwa kuwa, kutengeneza nyumba yake ikawa ni jau imejaa mapenzi, huruma, lugha nzuri. Ni shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu. Anapojitambua matatizo mengi yanakuwa yanaondoka katika nyumba kama hizi. Kwa sababu mimi nafanya semina sana za masuala ya ndoa sana, na katika semina tunakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tunawapa watu wanandoa vikaratasi vile vya kubandika vistika vile, kila mtu atoke aende akaandikie nje kule. Mtumie mke wako message, mwambie mama fulani, unavyomuita unavyojua mwenyewe, nakupenda sana. Hivyo tu, usizidishi. Wote andikeni message hiyo hiyo,